Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuamini na kukutegemea. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Mataifa wanajua hivyo. Wasioamini wanayaona matendo yako. Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu upo hapa katikati yetu. Mungu usiyeshindwa. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Asante Yesu. Tutaendelea leo na ule ujumbe, nguvu ya neno la wakati. Nguvu ya neno la wakati. Leo itakuwa ni sehemu ya pili. Kwa wale ndugu zetu ambao hamkuwepo Jumapili, hili ni neno la wakati, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ujumbe huu ametupa mwishoni mwa mwaka 2020. Na ninafikiri tutamaliza nao hata wiki linaloanza kesho, wiki la mwisho wa wiki la mwezi na mwaka pia 2020. Ni ujumbe muhimu sana kwako na kwangu. Mungu analo neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anatangulia kusema halafu anafanya. Tunaangalia maandiko ya ujumbe huu kupitia kitabu cha Mithali sura 25 mstari wa 11. Mithali 25 mstari wa 11. Naomba sasa utulie kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Anaposema ni kama machungwa, anazungumza matunda yanayoweka kwenye chombo cha fedha, lakini pia yana faida ya kumsaidia mtu kwenye maisha yake, wengine kwa afya, wengine katika uchumi. Neno linabeba maisha ya watu kiroho na kimwili. Haleluya. Hatuwezi kurithi vitu vya Mungu bila kuwa na neno ndani yetu au bila kusikia. Ndio maana kwenye Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia mle mstari wa kwanza anasema, utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako kufanya sawa sawa na sheria hii ninayokupa leo, nasema na baraka hizi zitafuatana nawe. Kwa inaanza neno, baraka zinafuata. Kwa ni kitu muhimu sana. Lakini tunazungumza hasa neno la wakati. Neno la wakati lina nguvu ya kuondoa hofu, huzuni, kukata tamaa, uchungu na kuijenga imani kwa kutarajia kupokea. Leo nataka nizungumze juu ya njia anazozitumia Mungu kusema na mtu neno la wakati. Sio kusema na Mungu anatumia njia kusema, siseme juu ya kusema Mungu anavyosema. Nazungumza jinsi Mungu anavyosema kupitia neno la wakati. Nikisema nitakufundisha kuisikia sauti ya Mungu, nitazungumza vitu vingi sana. Lakini leo nataka nikufundishe tu njia anazozitumia Mungu kusema na mtu neno la wakati. Usichanganye hapo. Amen. Usichanganye hapo.
Iko siku Mungu akinipa utulivu nitakufundisha namna Mungu anaongea. Sasa nitakuonyesha njia nyingi ambazo Mungu anazungumza. Lakini hapa nataka nikufundishe tu neno la wakati. Njia anazozitumia Mungu kuufikisha ujumbe kwa wakati kwa mtu. Kwa sababu tunakuwa tumejazwa maneno mengi mioyoni kwa wale ambao wanabidia kujifunza. Unaweza ukajaza maandiko kwenye moyo wako, lakini yanaweza yakawa yamepaki. Yanaweza yakawa yametulia. Lakini wakati ukifika, Mungu anainua neno moja la wakati kwa ajili ya kukuvusha mahali fulani ambapo akili yako inawezekana ilikuwa imefika mwisho. Na hili neno la wakati ndilo neno ambalo huwa linatimia kwa sababu Mungu analitimiza. Na zipo njia nyingi anazozitumia Mungu kusema na watu neno la wakati, lakini nitakufundisha njia tatu muhimu kupitia ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Njia tatu tu na zitakusaidia. Ziko njia tatu. Moja ya njia anazotumia Mungu kusema na mtu neno la wakati ni kwa njia ya ndoto. Sasa tukizungumza juu ya ndoto, ndoto zinachanganya sana watu. Na wengine wanaishi kwa ndoto. Wanatiwa hofu kwa ndoto. Wanaingia kwenye mashaka kwa ndoto. Na sijui nani alikuwa amewafundisha kwamba ndoto ziwe za kuogopwa. Ndoto sio kitu cha kuogopa. Ndoto ni moja ya njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu. Na hasa anaposema na mtu neno la wakati, anaweza kutumia ndoto. Wakati mwingine anaweza kutumia ndoto kusema neno kama logos, ya neno la kuamini na kulisubiri kwa wakati wake. Lakini anaweza kutumia ndoto. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 tunaziona ahadi za Mungu zilizotimia kwa watoto wa Ibrahimu, lakini baba yao alikuwa amepata taarifa kupitia ndoto. Mwanzo sura ya 15. Hebu ngoja tusome hapa. Nampenda nianzie hapa. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ukisoma huku chini, amezungumza na ahadi za kwamba watoto wake watakuwa watumwa miaka 400, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini jambo hili kwanza lilianza kwenye njozi, kwenye ndoto. Alikuwa anaota. Ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto ambazo ni ujumbe kutoka kwa Mungu, hata kama zinatisha, hata kama zinaogopesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao aliota ndoto. Mungu alimuonyesha njaa, lakini akamwonyesha wanyama saba walionona na wanyama saba waliokonda, alafu wale waliokonda wanakula walionona.
Biblia inasema Farao alifadhaika sana, lakini ule ulikuwa ni ujumbe wa Mungu. Alikuwa Mungu anampa taarifa Farao kwamba kutakuwa na njaa. Shida yeye tafsiri alikuwa haijui. Na Biblia inasema moyo wake ulifadhaika sana, kwa sababu ni kitu cha ajabu kumuona mnyama au ng'ombe aliyekonda sana, alafu anamla ng'ombe mwenye nguvu ambaye angeweza kumsukuma toto na pembe, alafu akafa. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto inafadhaisha. Lakini haina maana ilikuwa inatoka kwa shetani, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Daniel aliota ndoto. Nebukadreza aliota ndoto kwa ajili ya ufalme wake kwamba utaharibiwa, akabakiziwa shina la mti ili tena baadaye ya kujirekebisha ufalme urudi. Aliota ndoto. Haikuwa imetoka kwa shetani, ilikuwa imetoka kwa Mungu ili kumbadilisha mfalme Nebukadreza ili amheshimu Mungu. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kusema na mtu neno la wakati. Na nimesema moja ya njia kubwa sana ni ndoto. Na Wakristo wengi wanaweza kusema kwamba mimi Mungu sijamsikia hata siku moja Mungu akisema na mimi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Mungu hajasema naye. Ni kwa sababu tu unaweza kuwa hujui. Na wengine Mungu huwa anasema nao halafu wanasahau. Likija kutokea jambo ndo anakumbuka. Sitafundisha ndoto kama ndoto, lakini nataka nifundishe ndoto kama njia anayotumia Mungu kusema. Na haina maana kwamba Mungu huwa peke yake ndiye anayesema kupitia ndoto. Hata shetani naye huwa anasema. Kwa hiyo tukiingia kwenye undani wa ndoto ina mambo mengi sana. Iko siku nitawafundisha. Lakini leo nataka tu nizungumze juu ya Mungu anavyotumia ndoto kusema na watu neno la wakati. Kwanza kumbuka, ndoto ni jambo la rohoni. Ni jambo la rohoni. Ndoto ni ulimwengu wa kiroho ambao huwa unashirikiana na mtu, kama vile ambavyo mchana huwa unajua, usiku huwa una mbaramwezi na nyota, lakini pia mchana macho yanaona na masikio yanasikia kwa sababu ya mwanga unaoonekana na vitu vinavyosikika katika ulimwengu wa nyama wa kawaida. Lakini mwanadamu ni roho. Anapokuwa amelala, roho yake na nafsi yake huwa havilali. Mwanadamu kama mtu kwenye nyama, kwenye macho ya mwili, unaweza ukalala ukafumba macho, lakini mtu ambaye ni roho hajawahi kulala hata siku moja. Toka siku ile Mungu alipoweka ule umtu ndani ya mwili wa mwanadamu, mtu hajawahi kulala, kwa sababu hawezi kulala na mtu hawezi kufa. Yaani yule wa rohoni hawezi kufa. Kwa kama ambavyo hawezi kufa na pia hawezi kulala. Kwenye mwili tunalala, kwenye mwili tunakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi hatulali wala hatufi. Sasa basi, wakati mwili wa mwanadamu umelala, akili ya kawaida imelala, macho yamefumba, kinywa kimefumba, huo ndio huwa wakati mzuri wa mtu wa ndani kufanya kazi na kutafuta mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Yanaweza yakawa kwa Mungu, yanaweza pia kwenye nguvu za giza. Inategemea mazingira yakoje kiroho na kimwili. Sasa kipindi ambacho mtu amelala, ndipo wakati huo Mungu huwa anasema, anaongea. Haleluya. Anasema. Mungu huwa anaongea kipindi hicho. Kitabu cha Ayubu sura 33 Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Anasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu, katika usingizi kitandani. Huyu Ayubu anajaribu kufafanua vizuri. Anajaribu kufafanua vizuri. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Si unajua watu wengine hata Mungu anaongea lakini hajali. Anasema anaweza kuongea mara ya kwanza, mara ya pili, kama haujali ataongea na wewe. Lakini anasemaje? Anasema naam hata mara ya pili ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu, katika usingizi kitandani. Yaani anajaribu kuongea kwa undani kwamba Mungu anasema kupitia ndoto. Halo? Anasema hivi mstari ule wa 16, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuwatia muhuri mafundisho yao. Yaani kipindi hicho ndicho ambacho Mungu huwa anafunua masikio ya watu, yale ya rohoni. Asema na kuyatia muhuri mafundisho yao. Yaani kuyatia muhuri moyoni yale mafundisho, maneno anayotaka kuongea. Sasa kipindi hiki Mungu anaweza kukupa neno la wakati. Lakini pia Mungu anaweza kuongea kupitia ndoto, neno la kusubiri siku zijazo atalitimiza. Akijua kwamba wewe hujali, mchana humpi nafasi, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno la Mungu, huna muda, uko busy na mashughuli mengi, safari, makelele, mwingine unashinda kali yako. Anasema atakusubiri, utalala. Ukishalala anakuja kusema. Kumbuka wakati huo pia shetani anaweza kuja kusema. Sasa nitakuja kufundisha kupambanua roho, kujua sauti hii ni ya Mungu, hii ni. Lakini mimi na kitu ambacho Mungu ameniambia nilenge. Njia ya pili, twende haraka kidogo, ambayo Mungu huwa anatumia kusema na watu neno la wakati ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hata kwenye ndoto Roho Mtakatifu anahusika, lakini Roho Mtakatifu anaweza kusema moja kwa moja yeye bila hata wewe kulala. Sio lazima ulale. Lakini anaposema, Roho Mtakatifu anaposema, anakuwa anasema neno la wakati. Na wakati Roho Mtakatifu anasema, huwa anasema neno ambalo ndani ya mtu limejaa, liko ndani. Logos. Analibadilisha kuwa rema, yani kuwa neno la wakati. Wakati huwa anataka kufanya kitu kwa mtu, anatumia neno lililoko ndani yako ili kusema na wewe. Ndio maana sasa hapo Mkristo anatakiwa ajae neno la Mungu kwa wingi ndani yake, ili Roho Mtakatifu awe na nafasi ya kuchagua neno gani la wakati aweze kulitumia kwa ajili ya kutimiza ahadi zake kwa huyo mtu. Kama huna neno, shida inakuja. Ndio hapo unaweza kulala unaota majoka yanakufukuza, unatumbukia kwenye mashimo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatafuta neno ili alibadilishe liwe la wakati kwa ajili yako, alafu ndani yako halipo, ndani yako hamna. Sikiliza Isaya sura 30 mstari wa 20 na 21. Hebu twende haraka uone kitu hapa. Isaya 30 mstari wa 20 na 21. Roho Mtakatifu. Isaya 30 20 21. Anasema hivi: na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa neno tena, ila macho yako yatawaona waalimu wako.
Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona waalimu wako. Mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, utasikia neno linasema, njia ni hii, ifuate. Nisikilize vizuri. Iko shida kwa Mkristo anayepita kwenye shida na wakati mgumu, wakati wa utata, wa kutatanisha, wakati wa kufadhaika, halafu hakuna neno lolote analolisikia. Ni mbaya sana. Nguvu ya Mkristo katika mambo magumu inatokana na wakati anapita kwenye mambo magumu, anapita katika dhiki na shida. Nguvu yake inategemea lile neno ambalo analisikia kutoka kwa Mungu wakati anaendelea kupita kwenye maeneo magumu. Lakini ni shida sana. Hapa anasema kwamba ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida, chakula cha taabu, utakuwa kwenye dhiki, lakini anasema hivi, utawaona walimu wako. Na pamoja na shida unayopitia, lakini Mungu atakuwa anasema kwamba katika magumu haya na katika dhiki yako, njia ni hii, fuata. Lakini ni mbaya sana, unapita mahali pagumu halafu kimya, hausikii kitu. Na unajua, ngoja nikwambie, kipindi kama hicho hakuna sauti ya Mungu, hakuna neno la Mungu linalosema na wewe. Ni kipindi kizuri cha shetani kusema na huyu mtu. Ni mbaya sana, ni ngumu sana. Unapita kwenye shida, unapita mahali pagumu, halafu sasa husiki. Ngoja nikwambie kitu. Unajua Sauli, wakati Samueli amekufa, Samueli nabii, Wafilisti waliendelea kupigana na Israeli, Sauli akiwa mfalme. Biblia inasema Sauli alikuwa analala apate ndoto, hapati. Wala hakuna nabii anayekuja kusema naye, wala naivera wakiileta hakuna majibu. Mwisho kilichotokea, akakumbuka kwenda kwa wachawi na waganga. Si unakumbuka? Akasema nitafutieni mwanamke mwenye pepo akanitabirie, maana sisikii kwenye ndoto, sisikii wala naivera tukiimba nyimbo hasisikii majibu, wala hakuna nabii anayefunuliwa neno kwa ajili yangu. Kipindi chenyewe ni kigumu, Wafilisti wanakuja kupigana na yeye. Yaani Wafilisti wanamshambulia, wamejipanga na majeshi yao, halafu sasa akilala hakuna ndoto yoyote, Mungu asemi naye. Anasema leteni naivera tuimbe nyimbo za Wayahudi, za Mungu wa Wayahudi, ili Mungu aseme na sisi. Hakuna, kimya. Basi waiteni manabii, labda wana neno kutoka kwa Bwana. Wanaitwa manabii, wametoa macho, wanasema Bwana hatuna neno. Biblia inasema Sauli akasema tafutieni mwanamke mwenye pepo la uaguzi. Unajua kwa nini? Hakuna ujasiri wa mcha Mungu wala imani ya mcha Mungu ambaye anaweza kaisimamisha bila neno kutoka kwa Mungu. Haipo. Ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini Roho Mtakatifu ili aseme, lazima uwe umejaza neno lile logos, uwe umejaza neno ndani yako, ili akisema aibue kile ambacho kiko wapi? Kiko ndani yako, kwenye hazina yako, kwenye akiba ya moyo wako. Kinyume cha hapo hauwezi kusikia neno la wakati, kwa sababu ndani yako hakuna chanzo kinachoweza kukusaidia Roho Mtakatifu aibue neno la wakati. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisima hakitegemei maji yanayoshuka na mvua toka juu. Kisima hutegemea maji yaliyoko chini. Kwa hiyo ndio maana ukuta wapimaji wa maji wanataka kuchimbia, lazima wapime waone kama chini kuna nini, kuna maji.
Lakini kama utakinga maji ya mvua yaingie kwenye kisima, yakiisha yataishia hapo, ndio yameisha. Lakini kisima ambacho chini kuna maji, ukifukua maji yanafanya nini? Yanatoka kwenye chemichemi. Na moyo wa mwanadamu ndivyo ulivyo. Lazima ndani yako kuwe na neno, ili Roho Mtakatifu akitaka kusema anafukua neno lililoko wapi? Lililoko ndani yako. Alafu analihuisha, linakuwa neno la wakati. Jaza neno la Mungu ndani yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa anasema kwamba ingawa mtapita kwenye dhiki ya kukosa chakula, lakini sitawaondoa walimu watakao kuwa na kufundisha. Unajua, ngoja nikwambie, hata wewe ni shahidi. Wakati mwingine unakujaga hapa kanisani umekata tamaa kweli, umechoka. Si ndio? Lakini kija hapo kakutana na kamhubiri fulani kamesimama, kakihubiri, unatoka tofauti na ulivyoingia. Haujapata fedha, haujapata chakula, lakini umepata nini? Neno. Unaondoka mtu mwingine. Anasema kama ndio hivi nitaendelea kuamini, Bwana atafanya. Umepewa nini? Neno. Vinginevyo ungekuwa umekufa, umeisha kabisa. Mazingira uliyopitia nyakati fulani yangekumaliza kabisa. Lakini neno linahuisha. Haleluya. Matendo sura ya kwanza. Matendo sura ya kwanza. Mstari wa 15 na wa 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema hivi: Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Anazungumza Zaburi 41 mstari ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua neno limekuja kwa wakati. Petro anasimama kwa ujasiri, anaambia wenzake, hili jambo mnaloliona Roho Mtakatifu alifanya nini? Alisema. Sasa Mungu akitaka kuongea na wewe neno la wakati, Roho Mtakatifu atakuja, atakwambia kuna jambo hili linatokea, kuna jambo hili linatokea, kuna jambo hili linatokea. Anakukuthibitishia andiko ambalo liko ndani ya moyo wako kwamba kwa sababu andiko fulani limesema hivi, kuna jambo hili, hili jambo lilisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu fulani, sasa hili jambo linakwenda kutimia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawakumbusha wenzake, anasema hili jambo ambalo mnaliona leo, Roho Mtakatifu alizungumza na Daudi baba yetu. Roho Mtakatifu alisema naye kwa habari ya Yuda. Lakini hebu twende mbio kidogo, tukimbizane na mazingira tulionayo sasa. Sura ya 8, hebu twende mbele kidogo. Nataka tu nikuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu anasema. Umeona hapa Isaya anasema utasikia neno nyuma yako, njiani hii ifuate. Nani anasema? Hayupo, lakini nasikia neno nyuma yako. Matendo sura ya 8 mstari wa 29. Kama unaandika mpaka ile mistari ya 31 ina kitu kizuri sana. Anasema hivi, Matendo 8:29. Haya hapa ni habari za Filipo. Akawa akirejea Roho Mtakatifu, ngoja nisome kwanza 29. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asipo niongoza?
Sasa hapa Filipo, Roho Mtakatifu alisema naye kwa habari ya huyu mtu, kwa sababu alikuwa ni mwinjilisti, akamwambia sogea karibu na hilo gari. Sasa naweza kuongea kitu kingine kutokana na mazingira ulionayo wewe la wakati huo. Roho Mtakatifu alishagundua kwamba huyu anayesoma kile kitabu hawezi kuelewa, na huyu ninamhitaji. Sasa akamwambia Filipo, sogea karibu na hilo gari. Aliposogea kakuta mtu huyu anasoma, anamuuliza, hivi unaelewa hayo ambayo unayasoma? Anasema, nitaelewaje kama sina mtu wa kunifundisha? Siwezi kuelewa. Biblia inasema hapo, ukiendelea kusoma utagundua mambo yaliyoendelea. Lakini baada ya kumbatiza huyu mtu, Roho wa Mungu akamchukua tena Filipo, akambeba, akamwacha yule towashi, asimuone tena. Roho Mtakatifu. Mungu akitaka kusema na wewe neno la wakati, atatumia Roho Mtakatifu. Njia ya pili, tuangalie tena kitabu cha Matendo sura ya 13 pale mbele. Na huko mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa tatu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo amekutana na Yesu, amepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amejiunga na mitume wengine wakiwa wanafanya ibada pamoja. Sasa unajua wakati wa Paulo kwenda kwenye huduma na kuanza kazi umefika. Biblia inasema hao mitume waliokuwa wanaomba wakimtafuta Mungu na kumwadhimisha Mungu, Roho wa Mungu akasema nao, nitengeeni hawa Sauli na Barnaba kwa ajili ya ile kazi niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumika kama njia ya Mungu kusema na watu neno la wakati. Njia ya tatu ni kutumia mhubiri. Sasa kwenye hili eneo la mhubiri anaweza akawa nabii. Nazungumza nguvu ya neno la wakati. Unajua, kwa sababu kanisa halipati neno la wakati, tunabaki kanisa kama dini. Lakini kanisa la Mungu sio dini. Tunakuwa kama wanadini fulani hivi. Hakuna mabadiliko yoyote yanaweza kutokea kama mtu hapati neno la wakati. Kwa sababu wakati wa kusikia neno la wakati ndio wakati wa ndio wakati wa kutimia kwa neno ambalo tunaishi nalo kama ahadi za Mungu. Sasa kwa kutumia mhubiri, na tunaposema mhubiri anaweza kuwa nabii, mchungaji, walimu na kadhalika. Lakini pia unaweza kuwa wewe binafsi mwenyewe. Na hapa ndipo penye utata. Swali linakuja, kwani kila nabii anaongea neno la wakati? Je, kila mhubiri anasema neno la wakati? Tunalijuaje kwamba ni neno la wakati? Tunalijua neno la wakati wanapojifunza watu wakachukua hatua kulitendea kazi. Tunajifunza kupitia matunda, matunda yanayozaa. Sasa yako mambo mawili hapo. Kwa mtu mvivu, hata akisikia neno la wakati, asipochukua hatua, neno la wakati haliwezi kumsaidia. Kwa mtu ya makini ambaye anataka kujua kama kweli hili neno ni kweli, atatulia pale na atataka kuchukua hatua kupitia lile neno, kile ambacho limeelekeza kufanya, anafanya. Na lazima utapata majibu. Kwa mtu mvivu atasikia tu kama mhubiri anapiga zeze fulani, tikisa shingo, furahi, alukaluka, inaishia hapo. Akizima kinanda, furaha imeishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe kitu kizuri, usiogope. Tulia. Mhubiri sura ya 9. Tuangalie mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 17. Anasema maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Yaani neno la wenye hekima linaponenwa lina nguvu kuliko mamlaka inayotawala mazingira ambayo inayaishi. So kila unakotoka, mahali popote unapotoka, kuna utawala unaomiliki maisha ya watu wa eneo lile. Acha tu utawala wa kawaida wa kuchagua na kuchaguliwa, lakini kuna mazingira, kila mahali wanadamu wanaishi pale, kuna ufalume, kuna utawala unaomiliki pale. Ili kuharibu nguvu za mamlaka ya ule utawala ambao si utawala wa Mungu, lazima liwe neno la wakati, neno la wenye hekima ambalo linaweza kusambaratisha ile nguvu ambayo inatawala maisha ya watu. Kwa sababu ukikaa mahali ambapo kuna nguvu ambayo haitaki watu wa aina fulani waishi, au haitaki maisha ya watu yabadilike yawe tofauti na yanavyotaka ile mamlaka ya pale, nataka nikwambie utapata shida kweli. Mtu anayeweza kupenya pale ni yule anayesikia neno la wakati kwamba nifanye nini. Na ndio maana kanisa wakati mwingine tunapata shida kweli. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mtu anakwenda kupanga nyumba mahali fulani, yeye ni mgeni kwenye ile eneo, anaanza kusema kwa jina la Yesu mashetani mlioko hapa wote, wakuu wa anga wote nasambaratisha na lalua mamlaka, lakini hajui wakuu wa anga hao ni akina nani, wanakaa wapi, wanafanya wana kazi gani, nini hawataki. Matokeo, vita inakuwa mbaya kuliko ulivyotegemea. Kwa nini? Unafanya kitu lakini huna neno la wakati ambalo Mungu anaweza kulisimamia akafanya hicho unachokitaka. Unafanya kwa sababu ulisomaga Biblia inasema hivi, kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu kumekuwa nini? Kumekuwa kwenu. Halo? Sasa unajua ukikanyaga mahali ambapo unasema kumekuwa kwako na huzijui madhabahu ziko wapi ambazo zinamiliki lile eneo, watakushambulia, watakutesa tu. Lazima. Lazima uwe na neno linalokuongoza kufanya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikirie neno ambalo Joshua aliambiwa. Nakumbuka watu wanasoma Joshua sura ya kwanza mstari wa 3. Sio lile neno aliloambiwa Joshua kwamba kila mahali utakapokanyaga nyayo zenu kumekuwa kwenu. Halafu na utatumia hilo kama Joshua kwamba mtakanyaga ziwe kwa kwenu bila kupata wewe neno la wakati kwa ajili ya eneo hilo. Kwa sababu Joshua wakati anaambiwa maneno hayo alikuwa mahali ambapo Mungu amekusudia kumpa hapo. Lakini wewe unasema unakanyaga mahali ambapo wakati mwingine hata Mungu hajakupa, kwa sababu huna neno linalokuongoza kufanya hivyo, utapata shida. Na ndio maana unaanza kushangaa sasa, mashetani ya kila eneo yanayozunguka hilo eneo yanakushambulia wewe. Wenzako wanalala, wanafuraha, na pamoja na kwamba umesimama kwa neno la Joshua, ukakanyaga, ukasema nimetawala, lakini bado haisaidii. Umewahi kuona mtu anakemea wachawi, lakini ndo wachawi wanazidi kuingia ndani yake, wanazidi kutikisa nyumba, wanazidi kukanyaga, wanazidi kutikisa mabati, wanazidi kutikisa, wanakanyaga kwenye bati, anakemea lakini yenyewe anaendelea. Umewahi kuona hiyo kitu? Unasema kwa nini jina la Yesu halina nguvu? Mashetani anasema unafanya hilo kwa mamlaka ipi? Sio kwa sababu na Yesu. Yesu anasema nini wakati huu? Unachokifanya hicho Yesu anasemaje leo? Sio aliposema na kina Paulo, aliposema na kina Mathayo, kwako wewe anasema nini leo? Kwa sababu hicho anachosema na wewe leo ndicho kitakachokusaidia uvuke hapo ulipo. Maana wakati Yesu anaongea na kina Petro, wewe haukuwepo, na mazingira ya kina Petro hayakuwa ya kwako. Wenzako walitoka kwenye kuvua samaki, wewe umetoka kwenye kulima, kwenye kufanya biashara. Hawezi kusema kama mvuvi. Ndio maana Yesu alikuwa akifika kwa wakulima anatoa mifano ya nini? Ya shamba, ya kilimo.
Akienda kwa wafanyabiashara anazungumza kwamba tajiri mmoja alifanya safari, wakati anakwenda kutafuta utawala aliwaita watu akawapa zile talanta, akawagawia kila mtu kwa uwezo wake. Anazungumza na wafanyabiashara. Unaniambia nimefunga mbuzi hapo, unaniambia akagawia, mimi na kimongo hapo cha mchicha, kitalu cha mchicha, utaniambia sitakuelewa. Mungu huwa anaongea na mtu neno la wakati kwa ajili ya kufanya kitu kwa wakati. Sasa njia anazotumia ni hiyo mhubiri. Anaweza kuwa manabii, anaweza kuwa wachungaji, anaweza kuwa walimu. Sasa tunaanza kujiuliza ni yupi? Ni mwalimu yupi na mchungaji yupi na nabii yupi? Hapo ndio linaanza kuwa tatizo. Baadaye nitakwambia. Sura ya 12, hebu twende Mhubiri 12 mstari wa 9 mpaka 11. Twende mbele kidogo. Mhubiri 12 mstari wa 9 mpaka 11. Mstari wa 9 mpaka 11. Anasema, walakini kwa sababu ya huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi kabla hajawafundisha. Unasikia? Kabla hajafanya nini? Hajawafundisha. Kwanza yeye mwenyewe alitafakari, akatafuta tafuta nini atakwenda kuwafundisha watu, akatulia. Sasa si walimu wote wanaweza kufanya hicho kitu. Narudia mstari. Anasema, walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, alichokifanya hivi, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, alichokifanya ni hiki, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya kweli. Na maneno ya kweli inaweza kuwa neno la wakati, neno sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri kila mwalimu na kila mhubiri anaweza kufanya hiki ambacho anasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naweza tu kufikiri hapa, anasema sasa nikafundishe utoaji. Yesu alisema wapeni watu vitu nanyi mtajazwa na kushindia na kumwagika. Kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Fungua andiko, litafuta lilipo, hapo nakuja kusema sijapata muda wa Mungu kwanza kusema na mimi. Sasa unajua neno kama hilo usitegemee litakuwa ni neno la wakati atakalo kuvusha wewe. Aishe, ngoja leo nikupe kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia furaha sana leo, sijui kwa ajili ya mvua imenyesha. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo, ingawa anaitwa mwalimu, ingawa anaweza kuitwa nabii, anaweza kuitwa mchungaji, si kila mtu anaweza kuwa na nafasi ya kufanya hiyo. Kwa hiyo unaweza kushangaa kama haikutumika taratibu ya kutafuta kwa hekima na maarifa, takachotoka sio neno la wakati, bali neno tu ambalo limeandikwa. Matokeo haliwezi kuzaa matunda kwa mtu. Halo? Anasema maneno ya wenye hekima, sikiliza vizuri. Maneno yao wenye hekima kuwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja, yani Yesu Kristo. Neno la wakati anasema linafananishwa na msumari uliogongomewa sana. Ni neno ambalo linaweza likishuka wakati huo, kwa mtu atakayechukua hatua lazima litazama tunda kwake.
Haleluya. Yeremia alikuwa na yeye ameongea juu ya neno langu. Asema mwenye unabii atoe unabii, muota ndoto aote ndoto, lakini akazungumza neno. Sema aliye na neno langu aliseme neno langu, kwa sababu neno langu anazungumza ni moto, ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la wakati linapotelemka lazima litavunja vunja mamlaka ya nguvu za giza na kubadilisha mtazamo wa mtu kutoka kwenye hofu na kumpa ujasiri, kutoka kwenye kukata tamaa na kumuinua tena kuwa na imani ya kutarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Neno la wakati linabadilisha mtazamo wa mtu. Kwa sababu gani? Unajua, kila wakati katika mazingira ya kawaida tunayopitia hapa duniani, kutokana na mazingira ambayo tunapitishwa duniani, kila wakati ibilisi anaongea, kila wakati shetani anaongea. Kwa mfano wewe unayetaka kwenda shule, kila wakati shetani anaongea kutokuwezekana na anaonyesha mazingira ya kutokuwezekana. Wewe ambaye unayepitia kwenye mazingira fulani magumu, aidha ya kibiashara au ya kitu chochote kile, kila wakati shetani haonyeshi ushindi kwako. Kila wakati anaongea maneno ambayo lazima yanakuonyesha kufanya nini? Kushindwa. Lakini pia yeye hana shida ya kutoa sauti, anaweza kukutengenezea tu mazingira alafu akili yako yenyewe ikasema. Unapita kwenye shida ambayo muda mrefu umepita nayo. Ulikuwa unaamini kipindi fulani na ukawa unatumaini juu ya kipindi fulani kikifika litatokea badiliko, nategemea kupokea jambo jema. Lakini unashangaa mazingira yanakupeleka mpaka pale ulipokuwa unafikiria kwenye kipimo chako, bado unasikia shetani anasema bado. Imani yako ya kwanza haiwezi kuendelea pale. Unahitaji nini? Unahitaji neno likutoe pale ulipogota. Kwenye kipimo chako umefika. Unategemea mwakani utapata ajira. Kama mwaka huu utegemea labda wale ambao hawana kazi wapata ajira. Ulikuwa unategemea mwezi wa 7, inawezekana ndo wakaajiri. Kapita labda mwezi wa 10 utapata ajira. Sasa hivi ni Disemba tarehe 20 na ngapi? 27. Sidhani kama bado naamini kuajiriwa mwaka 2020. Ni rahisi sana kusema hii bado naamini, bado siku 3. Shetani anakuuliza bado siku ngapi? Siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza nikwambie, neno la Mungu likija kwa wakati litakwambia hivi, mawazo yako sio mawazo ya kwangu. Endelea kuniamini mimi mpaka usikie mimi. Inawezekana ulisema 2020 mwenyewe kwa akili yako, lakini mimi sijasema na wewe kwamba 2020 utaajiriwa. Ungesikia neno la Mungu linasema 2020, hakuna shetani anaweza kuzuia kile alichosema Mungu kisifanyike. Sasa unajua mawazo yako yanakuumiza kwa sababu uliweka msingi kupitia mawazo yako. Msingi wa imani yako kaiweka kwenye mipango yako, ukasitisha, ukaweka ukuta pale, ukaweka ukomo pale. Shetani anasema ukomo umefika. Unasemaje? Bado natumaini. Sasa ibilisi huwa hanyamazi. Sasa unajua katika mazingira kama hayo, kama hujageuka kutafuta neno la wakati la Mungu, utabaki kwenye kukata tamaa. Ukipata neno la Mungu la wakati, litakuondoa hapo kwenye kukata tamaa. Utamwambia shetani, sikia, Mungu akasema na mimi kitu hiki, bado nitaendelea kumwamini. Labda nizungumze angalizo au tahadhari juu ya hii. Nasema mhubiri, sije nabii, sije mchungaji, sije mwalimu, nikupe tahadhari, angalizo. Kwa kadiri taifa, nisikilize vizuri sasa, nataka nikupe kitu kizito kidogo. Kwa kadiri taifa lolote lile linavyoendelea kuwa na watumishi wengi, kwa kadiri ambavyo taifa lolote mahali popote duniani linavyoendelea kuwa na manabii wengi na watumishi wengi wanaomtaja Mungu, ndio wakati mgumu na mbaya zaidi unazidi kuwa karibu sana na hilo taifa. Yaani kadri ambavyo wahubiri wanakuwa wengi kwenye nchi yoyote ile na taifa lolote lile, kadri wanavyoendelea kuwa wengi manabii na wahubiri mbalimbali wanavyozidi kuongezeka, ndivyo neno la wakati linavyozidi kupotea zaidi. Yaani kweli ndivyo inavyozidi kupotea. Kumbuka wakati wa Elia, Biblia inasema wale waliokuwa hawapigi goti, yeye Elia alikuwa hawajui, walikuwa 70. Akichanganywa na yeye ni 70 na ngapi? 71. Lakini manabii wa Baali 400 na ngapi? Mnasoma Biblia au hamsomi? Naongea peke yangu. Manabii wa Baali ni wangapi? 450. Sikia. Hebu angalia uwiano 71 na 450. Fikiria, unajua wameongezeka. Lakini wasema kweli wanafanya nini? Wanapungua. Halafu sikiliza nikwambie, wale waliotaka waseme kweli wanajificha kwenye mapango. Anayeonekana kusimama na kusema kweli amebaki ngapi? Mmoja tu, Elia. Na anasema nimebaki mimi, kwa sababu yeye walio kwenye mapango hakujua kama wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine walikimbilia kule ng'ambo, tena walikuwa kule ng'ambo ya mto Yordani kule. Walikutana na Elia wakati wanakwenda na Elisha kwenda apae aondoke kwenda mbinguni. Wakamwambia Elisha, hivi una habari? Bwana wako aliyekuwa unajidai kwamba yuko karibu na wewe sasa anafanya nini? Anaondoka. Hivi unajua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kadri ambavyo taifa linazidi kuongeza wahubiri wengi, ndivyo uhaba wa neno la wakati unavyozidi kuwa mkubwa. Angalia kitabu cha Amosi sura ya 8. Sikiliza hapa. Amosi sura ya 8. Twende haraka kidogo. Kwa nini nasema hivi mimi sijui. Kwa sababu Mungu kaniambia nikufundishe hiki kitu. Kuna kitu ambacho unapaswa kuwa makini nacho. Amos, kitabu cha Amosi sura ile ya 8. Mstari wa 11 na wa 12, mistari ile miwili. Biblia inasema hivi. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Nisikilize vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Anasema unakuja wakati wa njaa. Sijui naongea nini hapa, sijui kwa nini naongea ya maneno, lakini naomba unisikilize, kuna siku utayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, unakuja wakati ambao kutakuwa na njaa, si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa pilau, itakuwa ni njaa ya kukosa neno. Lakini Biblia inasema hivi, watu watatangatanga wakitoka huku na kule na kwenda kule na huku na huku na huku, wakitafuta neno wasilifanye nini? Wasilione. Haina maana kwamba wahubiri watakuwa hawapo, wahubiri watakuwepo, na watu watakwenda kufikiri hapa ndio liko neno, atakuta hilo neno sio. Alafu atatoka atakwenda kwa nabii mwingine, akienda kule anakuta hakuna neno. Si kwamba hawapo, wapo, lakini kweli haipo. Neno la wakati halipo, ambalo linatakiwa liwepo liwavushe kwenye mazingira wanayopitia, halipo. Itabaki dini bila neno. Si kwamba hawakuwepo, maana kama wasingekuwepo, wasingekuwa watu wanasema kwenda kuangalia labda hapa lipo. Wanakuta hamna, anakwenda anatoka na hama, anakwenda sehemu nyingine, labda hapa lipo, anakuta halipo, anatoka hapa, yani anakwenda labda atakuta neno linalotosheleza kiu ya moyo wake, hapati.
Anataka apate neno ambalo litamuondoa, litamvusha kwenye mazingira ambayo yanamtatanisha, yanapoteza wakati mwingi, haoni kuvuka, anakuta halipo, anaondoka, anakwenda sehemu nyingine. Anafikiri labda hapa nitalikuta neno ambalo litanivusha kwenye mapito yangu ninayopitia, anakuta hakuna, anaondoka, anakwenda sehemu nyingine. Si kwamba hawapo, wapo, lakini kweli ya wakati haipo. Kwa sababu ni neno la wakati peke yake ndilo linaweza likatosheleza haja ya moyo wako. Si kutosheleza haya ya moyo wako, litatosheleza pia ufahamu wako, kuujenga na kuufanya akili yako ikusaidie kuvuka mahali ambapo huwezi kuvuka. Na kufundisha nguvu ya neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haina maana hili neno la huyu mtumishi wa Mungu anatufundisha kwamba hakutakuwa na wahubiri, hakutakuwa. Hapana. Amosi alikuwa anaiona shida ya kukosa watu sahihi wa kufundisha kweli na neno la wakati. Lakini neno sahihi na la wakati linapatikana kwa watumishi wenye maarifa. Biblia ndivyo inavyosema, wenye hekima na maarifa ya Roho Mtakatifu. Si unajua nilikufundisha kwamba Roho Mtakatifu ndiye anasema neno la wakati. Hekima ya kibinadamu, Paulo anasema kwenye Korinto ya kwanza sura ya 2, anasema iko hekima tufundishayo ambayo haiwezi kufundishwa na wanadamu, watawala wa kawaida, watu wa kawaida, wenye maarifa, wenye shule za kawaida. Anasema iko hekima ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ambayo ilisitirika, ilifichwa kwa wakati ili sisi tuipate tuweze kuihubiri. Kwa sababu anasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa namna ya nini? Ya rohoni. Na mtu wa rohoni ndiye huyatambua, ingawa yeye mtu wa rohoni hatambuliwi. Kwa hiyo kadri ambavyo tutaendelea kuongeza manabii, mitume na wahubiri na wachungaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kupoteza neno la wakati, neno la kweli, kwa sababu katika kundi la watumishi wengi, si wote ambao nia ni Mungu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini nakufundisha? Nakufundisha kwa sababu hizi ndizo nyakati za wewe unapaswa kuwa makini, lakini za wewe kupaswa na wewe ujae neno ndani yako. Hiki ni kipindi ambacho pia unapaswa na wewe Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako, kaa naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 3, sikiliza. Wakati wa Yeremia kulikuwa na wachungaji pia na wahubiri na manabii. Ndio maana ukisoma ile sura ya 23 anasema manabii wanaota ndoto wanasema, lakini mimi sijawatuma. Hey. Nitakufundisha baadaye. Yeremia sura ya 3. Yeremia sura ya 3. Mungu akusaidie hiki kitu kikusaidie kwenye maisha yako wewe na uzao wako. Yeremia 3 mstari wa 14 mpaka 15. Mistari miwili mizuri sana. Neno la Mungu linasema hivi: Rudini. Umepaona? Anasema rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Anasema juu ya wokovu kwa leo, hazungumzi Israeli tena wakati ule. Ndio maana unaweza kukuta kwenye familia yenu nyinyi mmeokoka labda mko wangapi? Wawili. Au mwingine kabahatika tu yeye mmoja tu kachaguliwa na Mungu mmoja tu. Wale ambao kidogo wana neema ya Mungu kwenye familia yao unaweza kukuta labda kwa watatu wanne.
Anasema nitachukua mmoja au wawili. Lakini anataka kufanya nini? Sikiliza anachotaka kufanya. Anasema hivi, ule mstari ule wa 15, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Tunarudi kwa yule mhubiri, asema maneno ya wenye hekima, ambaye wenye hekima wanatafuta tafuta, wanakaa na kutulia, wanaulizia ulizia, alafu anasema wanakwenda kuwalisha watu wao. Anasema nitaokoa watu kwenye jamaa labda mmoja, familia nyingine wawili, nyingine watatu, wanne. Anasema halafu tafutia wachungaji watakaowalisha kwa maarifa. Sikiliza, haina maana kwamba hawakuwepo wachungaji, wala si kwamba hawakuwepo walimu, si kwamba hawakuwepo manabii. Walikuwepo manabii na walikuwepo wachungaji, walikuwepo walimu. Lakini sikia nikwambie, anatafuta watu ambao wanaweza wakalisha neno la hawa kondoo ambao walikuwa anasema rudini, alafu nitawapa wachungaji. Mimi nilipookoka nilipata wachungaji, alafu ghafla Mungu akaniambia hujawa na mchungaji, sasa nitakupa mchungaji. Aliponipa mchungaji akasema sasa nimekupa mchungaji. Nikashangaa sana. Nilishangaa kweli. Na nisingekuwa hivi unavyoniona. Sasa bahati mbaya sana nimekaa na wachungaji karibu miaka 13, si 14 na wachungaji. Halafu mnakuja kukaa na mchungaji ambaye Mungu anasema nimekupa mchungaji, nakaa naye miaka 3, alafu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Hebu tuende mbele kidogo. Angalia, turudi kule kwenye sura ya 23 ya 23 mstari wa 3. Turudi kwenye ule mstari wa 3. Tutasoma mpaka wa 4 mistari mihafu, tutaruka kidogo. Sura ya 3 Yeremia. Haina maana kwamba hii sura ya 3 anazungumza hakuna walimu na wachungaji na manabii, walikuwepo, ila kuna kitu hapa anataka kuwafundisha Israeli. Anawaambia maneno haya hapa. Angalia 23 mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi: nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Okay, mstari wa 4, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Ukitaka kujua kama walikuwepo wachungaji, angalia mstari unaofuata ule wa 18. Twende mbele kidogo. Mstari wa 18 anasema hivi: maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akafahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma, maana kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone, asema Bwana? Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana? Umesikia? Ina maana walikuwepo. Lakini sema no, hapana, nitawatoa watu hawa, nitawatengea wachungaji watakaowalisha. Anasema hawatakuwa na hofu tena. Neno la wakati huwa linaondoa hofu. Nilisema toka mwanzo pale, Neno la wakati, neno la kweli huwa linaondoa hofu. Kwa maana nyingine walikuwepo, lakini anasema no, hawakusimama kwenye baraza yangu, hawakusikia maneno yangu. Lakini wao wamesema, ukiendelea kusoma huko chini unakuta nabii anaota ndoto, sijui anasema lakini mimi sikusema naye. Amezungumza vitu vingi. Ukiendelea kusoma chini yale maandiko, sababu muda wetu hauruhusu sana. Sasa hapa shida iko wapi? Shida si kwamba hakuna watumishi. Sisi watumishi tuko makundi mengi sana, lakini si wote ambao wanaweza wakawa na ujumbe wa wakati. Na ninaposema si wote, usifikiri nasema mimi ndo mwenyewe. No, hata mimi lazima nipime. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi lazima unipime. Kwa nini? Ngoja nikwambie. Unaweza kufikiri unaenda kufanya ibada na kujifunza neno la Mungu, kumbe wewe umefanyika kuwa chakula cha watu. Sikiliza nikwambie, inatengwa, sufuria linatengwa kana kwamba umekaribishwa chakula, lakini kumbe sufuria lile lina maji, wanasubiri wakukate wewe, wakukule wewe. Ezekiel sura 34, hebu tusome pale. Ezekiel sura ya 34 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mstari wa 10 anasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Unaelewa ninachokiongea hapa? Kondoo walifikiri wanakwenda kulishwa chakula. Unasikia? Kumbe wanaenda kufanya nini? Kuliwa. Sasa usitegemee hapo kutakuwa na neno la wakati. Halo? Usitegemee hapo kutakuwa na neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawaachisha, maana aliona kwanza kondoo hawana ufahamu, najua wao wako pale. Sasa kadri wanavyopungua wenzao wanaliwa, wao hawaelewi kwa sababu wanajua tunakwenda kuchungwa, lakini wakitoka 10 wanarudi 9, mmoja kaliwa, wakitoka 9 wakirudi wako 8, wasema tunaendelea kuchungwa, lakini kumbe wanaliwa. Akasema sasa hawaelewi wako, nitawatoa mwenyewe, nitawaondoa kwenye mikono ya hawa wachungaji. Ndio maana unaona Amos anasema hivi, kutakuja wakati wa njaa. Sio kwamba hakutakuwa na watumishi, tutakuwepo, lakini anasema njaa ipo. Kwa nini ipo? Maana yake neno la wakati ndio linalotakiwa juu ya maisha ya watu. So kila anayekwenda kwa Mungu, kumbuka niwaambie kitu wapenzi. Wakati Mungu anawatoa Israeli toka Misri, aliwaambia nitawapeleka Kanaani. Lakini alipokuwa anawatoa akaanza kuwaahidi. Ahadi ya kwanza alisema, nitaondoa magonjwa yote mnayoyajua ya Wamisri, sitatia maradhi juu yenu, bali nitatia kwa wale wawachukiao. Hapo akawaambia kwamba hakuna atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba, nyinyi wanadamu na mifugo yenu. Alafu akawaambia kila utakachotia mkono wako nitakibariki. Lakini hiyo ni safari. Baadaye mtakwenda Kanaani, mtakula asali na maziwa. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kama Mungu ataturuhusu atupe neema tupate neno la kweli na neno la wakati, maisha yetu hayawezi kustaki tukabaki pale pale.
Lazima tutakuwa na hatua za maisha, kutoka maisha kwenda maisha mengine, kutoka maisha. Kwa wale tu wavivu ambao hawako tayari kutii na kufanya watabaki pale, lakini wote watakaochukua hatua kutembea katika neno la wakati na neno la kweli, lazima kuwe na mabadiliko kutoka hatua kwenda hatua, kutoka hatua kwenda hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize sasa. Labda tujiulize swali. Usifikiri, unadhani ni kwa nini Mungu anasema atawapa wachungaji wenye hekima na maarifa? Lazima nikwambie hivi. Katika neno hata shetani anaweza kusema neno. Hivi unaelewa kitu hicho? Kamuulize Yesu. Shetani alikuwa anasema imeandikwa, si ndio? Kwa hiyo ndio Mungu akasema. Shetani anamwambia Yesu, sikiliza, imeandikwa, jirushe kutoka kwenye huu mlima au kwenye huu mnara. Imeandikwa Mungu atakuagizia malaika usijikwae kidole, si ndio? Haikuandikwa. Kwa hiyo hilo neno la wakati. Yesu akasema, na yeye akasema andiko, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa haya maneno mawili, lipi neno la kweli? Sikiliza, usipokuwa makini unaweza kufikiri lile alilosema shetani ni la kweli, lakini lile lilikuwa ni neno lililoandikwa na analijua, lakini analitumia kinyume na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtashika nyoka, si ndio? Mtashika nyoka, mtakanyaga nyoka na nini? Na nge. Sawa. Alafu unamkuta nyoka, unamfanya nini? Unamkanyaga, neno linatimia. Sikiliza, Biblia inasema hivi, roho huhuisha, neno hufanya nini? Huua. Roho huhuisha, neno huua. Unaweza ukakaa mahali unajifunza neno, lakini mauti inaendelea kufanya nini? Kukumeza, lakini wewe unaendelea kusikiliza neno la Mungu. Ndio maana sikiliza nikwambie, ndio maana kwa wale ambao wanaweza kawa wanahangaika sana huku na huku na huku, wanahangaika kule na kule, unaweza kutoka mahali umestawi, unono unadondoka juu yako, lakini kadri unavyoendelea kutoka mahali kwenda mahali pengine, ndivyo unono unaendelea kufanya nini? Kukauka. Alafu unaweza kutoka mahali fulani umekauka, ukiingia mahali fulani unasikia neno la Mungu, Mungu anasema na wewe, unashangaa unaanza kustawi, unaanza kustawi, unaanza kustawi. Lakini Biblia ni hiyo hiyo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia hivi. Nitakuja nimalizie wiki ijayo. Mungu ameniambia hivi, wafundishe ujumbe huu kwa sababu nataka kudhihirika kwao. Kabisa nakwambia kweli. Waambie kweli hii kwa sababu nataka kuthibitika kwao. Mimi sijui anataka kwenda kufanya nini, lakini anasema anataka kuthibitika kwetu. Ndio maana usiponisikiliza vizuri unaweza usinielewe vizuri, kwa sababu nimezungumza na mimi niko kwenye kundi la wachungaji na walimu na watumishi na manabii na mitume na nini. Mimi niko humo, lakini ninazungumza kile ambacho Mungu amesema niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeambiwa niseme hiki kitu. Tunakwenda kwenye kipindi kigumu kidogo. Na sisi mitume na sisi wachungaji tutaendelea kuongezeka na manabii tutaendelea kuongezeka. Lakini hatari ya kukosa neno la wakati ndivyo inazidi kuongezeka. Kadri ambavyo tunaongezeka watumishi, na ndivyo ambavyo wakati wa kupotea kwa kweli ya Mungu inaendelea kupotea. Lazima neno la Mungu lijae ndani yako.
Roho Mtakatifu mpe nafasi kubwa. Yeye atakwambia tu hapa sio. Atakwambia hapa sio. Atakwambia hapa ni uongo. Hapa wewe unachunwa ngozi. Hapa unaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siamini kama kondoo anayeliwa anachunwa ngozi na kukatwa manyoya ataendelea kustawi. Mimi najua ataendelea kunyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, unapojiunganisha na madhabahu na neno linalotoka kwenye hiyo madhabahu, kama hiyo madhabahu lengo si neno la wakati, utaendelea kunyauka ingawa madhabahu ipo. Ni kipindi kigumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ngoja nikuonyeshe kitu. Angalia kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 18. Nitasoma huu mstari alafu tutaenda nyumbani. Tutaenda nyumbani. Alafu tutakuja kuendelea wiki ijayo. Utajuaje neno la wakati? Nitakuja kuambia wiki ijayo. Najua hilo ni swali muhimu, si ndio? Najuaje neno la wakati? Nyakati ya Pili sura ya 18 mstari wa 3, tutasoma haraka kidogo. Alafu tutamshukuru Mungu. 18 Nyakati ya Pili. Tuanzie mstari ule wa 3. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Wanakwenda vitani. Sikilize vizuri hapa, namalizia ili uondoke na kitu hapa. Mfalme wa Israeli Ahabu anamuuliza Yehoshafati mfalme wa Yuda, anamwambia nataka kwenda Ramoth Gileadi, kwenda kupigana vita, kwenda kuteka mateka. Je, utakwenda na mimi? Maana ufalme wakati ulikuwa umegawanyika toka falme mbili, Samaria kama Samaria na Yuda kama Yuda, wanabaki kama Yuda. Ufalme wa kabila moja na ufalme wa makabila 11. Sasa huyu mwenye ufalme wa kabila moja amekuja kwa rafiki yake mwenye ufalme wa makabila 11. Sasa yule mfalme anamwambia, utakwenda pamoja na mimi kupigana vita? Akamwambia ndio, utakwenda na mimi. Mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako. Tutakwenda pamoja na wewe vitani. Lakini hatuwezi kwenda vitani bila neno. Nisikilize vizuri. Hatuwezi kwenda kupigana bila kumsikia Mungu anasema nini juu ya hii vita. Lazima tuwe na neno la wakati wa vita. Mnanisikia? Lazima tuwe na neno la wakati wa vita. Ingawa tuna maneno, ingawa tumejifunza, ingawa tuna maandiko, tuna torati, lakini lazima tuende na neno la wakati wa vita. Nisikilize vizuri. Mstari wa unaoendelea anasema hivi, kilitokea nini? Twende hapa. Anasema Yehoshafati akamwambia mfalme, mstari wa 4. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana, tusiende vitani bila nini? Bila neno. Hatutakwenda vitani. Sasa huyu mfalme wa Yuda yeye alikuwa na akili, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anajua. Anamwambia, ndugu, nakwenda na wewe vitani kukusaidia vita, lakini hatuwezi kwenda kupigana bila nini? Bila kusikia Mungu anasema nini. Nataka neno la wakati wa vita. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii, maana sio mmoja hapa, watu 400. Akawaambia, je, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu autia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafat akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Akasikiliza Roho wa Mungu akasema, no, Hili neno hili alitoke kwa Mungu hili. Na alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kusikia ndani anasema, Hivi hakuna nabii mwingine? Hawa 400 sawa, lakini hakuna hata mwingine tena, ndo hawa hawa. Naomba nisikilize vizuri. Nasikia mzigo wa tofauti sana. Watu wanajitupa tu kama vipofu, kama viziwi kwenda. Kiu yako inaweza ikawa ndo uangamivu wako. Yehoshafati amesikia, lakini katulia, anafikiria huo ujumbe, anatafakari huo. Manabii wote wanakuja 400, sio mchezo, wanaongea, lakini ametulia pale, anasikiliza. Ni kweli sawa, hivi hakuna mwingine tena? Ingekuwa rahisi kusema hivi, wewe hawa 400 wote huna imani, si ndio? Ungeweza kuambia huna nini? Kwa nini huna imani wewe? Twende vitani. Anasema hapana. Sawa, nimesema tuulize kwa neno la Bwana. Tunakwenda vitani. Tunataka neno la wakati. Kwa tunaenda wapi? Pigana vita. Sasa hawa sawa 400 wametoa unabii. Nenda kwea, Ramoth-Gileadi kashinde, kautwae, haleluya. Hapana, mimi huku ndani, hey. Huku ndani huku nakataa. Kanisa, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Sikiliza. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya mstari wa 6. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia. Mara nyingi watu wanaosema kweli huwa wanachukiwa. Watu wanapenda kusikiliza mashetani badala ya kumsikiliza Mungu, kwa sababu wanaweza wakapambwa. Unajua watu wangefurahi sema haleluya, njoo hapa, kikuwekea mikono, umefanikiwa, umebarikiwa. Mimi nasema hivi, asiyefanya kazi na asile, potelea mbali kabisa. Wala siwezi kukuombea. Siwezi kuombea ndoto za kuokota fedha nilizikuta barabarani, niombee nikazikuta. Siwezi. Asiyefanya kazi na asile. Sikiliza. Akasema huyu mimi namchukia kwa sababu kila wakati ananibashiria mabaya. Kama wewe njia zako ni mbaya, kama wewe hustahili mema kutoka kwa Mungu, sasa mimi mema nitayatoa wapi? Nitakwenda straight hivyo hivyo. Takwambia hapa ndugu, sio sahihi, hauko sawa. Anasema hivi, anaitwa ndiye Mikaya, siku zote anatabiria mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Kabidi sasa amshawishi, usiseme hivyo. Ndipo mfalme wa Israeli akamuita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, na rafiki yake, yani pa kiti chake cha enzi, tukae hapa. Wamevaa mavazi yao wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao, kila mtu kwa staili yake. Hivi uko makini sasa hivi unasikia unabii, kila ukisikiliza yeye anatoa unabii wake sasa hivi. Kipindi hiki unakisikia. Ndivyo ilivyokuwa hapo. Kila mtu akitoka atakutabiria. Atakutabiria. Na mimi nataka nikwambie hivi. Mtu akitaka kukupata, na jinsi kanisa la leo lilivyo rahisi, lazima atakutabiria kufanikiwa.
Utakuwa mtu mkubwa. Haleluya. Naona mafanikio nikikuangalia hivi, wewe ni mtu mkubwa sana. Haleluya. Bado siku si nyingi. Bwana anakwenda kukuinua sana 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 sana. Lakini Bwana amesema ni vizuri umkumbuke, umkumbuke. Nimkumbuke vipi? Bwana amesema mkumbuke. Unamkumbuka Ibrahim? Alimtoa Isaka. Isaka mtoto wa pekee, alitoa sadaka inayouma, inayogusa moyo. Sasa sikiliza, akaja Mikaya. Sikiliza kilichotokea hapa. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Akazishika hizo pembe kajifungia, akasema kwa hizi utawasukuma Washami, utawaangamiza, utawasukuma Washami. Kashikilia mapembe yale ya ng'ombe kayaweka kichwa. Yaani unabii ukolee vizuri, ukolee uimwingie, lakini sio neno la wakati, sio neno la Bwana. Lakini watu wamekaa pale wanasema haleluya, na wanazidi kujaa. Kwa nini? Ndani yao hawana neno wao, ndani yao Roho Mtakatifu hana nafasi. Wanategemea kusikia kutoka kwa watu, wanategemea kuamini msingi wa imani yao kwa watu. Lazima wadanganywe. Sikiliza, anasema na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana ameutia mkononi mwa mfalume. Na yule mfalume aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia akasema, angalia maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yamesema mema kwa mfalume. Neno lako basi naliwe kama mmoja wapo lao. Akasema, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama isivyo Bwana, neno lile atakalo linena Mungu wangu ndio nitakalo linena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Akasema, kweni mkafanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Alafu akatulia aone kama wana akili. Sio ameshalishwa huo. Sasa anatulia aangalie wana akili, wana ufahamu. Hao watasema haleluya na iwe hivyo. Wakati ametulia, Ahabu akashtuka. Mfalme akamwambia, maana alivyozungumza alizungumza tu kirahisi. Hey, haya kwa ukafanikiwa. Kwa mtu ambaye anamjua anavyokuaga wakati anasema neno la kweli, aligundua hapa sio, ananidanganya huyo. Akasema, hivi wewe nikuapishe mpaka lini? Maana unajua yeye Ahabu alikuwa ameshajiwekea kwamba hili neno analolisema huyu nabii leo sio la kweli, maana nazijua nabii zake ni kunilalua tu kutokana na njia zangu. Hili ananidanganya hili. Hebu bwana, hebu sema kweli, sina kujua. Anasema mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, sasa sikiliza sasa. Si umetaka kweli? Sikiliza. Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafat, je, sikukwambia? Sikukwambia? Mimi si nilikwambia? Huyo bwana anitabiriaga tu mabaya kila wakati, si nilikwambia? Amezoea sema haleluya, utakuwa mtu mkubwa na ukafanikiwe, Bwana asema, kumbe ni uongo. Inapokuja kweli haiamini kweli, unapokuja uongo na waamini uongo.
Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Mahali ifike useme hapa sio kweli. Hata akisema haleluya, sema amina, unyamaza usiseme amina. Mwambie no, siwezi kusema amina wakati hii sio kweli. Nafundisha kanisa la Kiluvya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kwenda kufundisha kanisa lingine haya maneno, maana mimi sio mchungaji wao. Nafundisha kondoo waliowekwa chini ya miguu yangu, ambao nitatoa mahesabu siku moja. Ninakwambia hii ni kweli ya Mungu. Ndio maana nathubutu hata mimi nikiongea usiseme tu amina, pima ninachoongea kama kina ukweli ya Mungu. Sikiliza. Akasema, naliwaona Israeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya tu? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi chake cha enzi, na jeshi lake lote mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa. Anasema wako wapi? Hawa. Na mimi na ujasiri wa kusema huu ni uongo na hii ni kweli, kwa sababu neno la wakati lile linaweza kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, siku moja ukikuta nimebadilika, ninasema hapa ndo penyewe, hii dini ndo yenyewe, ukija hapa ndo yenyewe, kimbia ondoka, usikae hapa, maana utakufa. Maana nitakuwa nimeacha ile kweli ambayo itakusaidia wewe. Siwezi kusema hapa ndo penyewe wakati wewe unaona nafsi yako sio penyewe. Au hapa ndo kila kitu utapata wakati sio kweli. Lazima nikupe neno la kweli. Neno la kweli ndio likujenge. Neno la kweli ndio likuingize kwenye urithi wa mibaraka ambayo Mungu ameahidi. Na lazima nipate neno la wakati la kukusaidia kwa wakati. Ile nikisema useme kweli hapa ninakwenda kuvuka kwa sababu Mungu amesema na mimi juu ya hili. Sikiliza. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenana, yule aliyekuwa na mapembe yule, anasema kweyao kashinda, kweyao. Akamkaribia. Akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, alitokaje kwangu roho wa Bwana ili aseme na wewe? Yaani inawezekanaje roho wa Bwana atoke kwangu aje aseme na wewe wakati mimi kasema na mimi mpaka akanipa na pembe hivi, nikamwambia mfalme utawasukuma hivi, utawasukuma. Alafu unakuja kusema eti atapigwa. Lakini hebu fikiria hapa, hebu tulia. Wewe unasema kwamba alitokaje roho wa Bwana aseme na wewe? Mimi sikusema kama ulivyosema wewe. Mimi nimesema tofauti na wewe. Haiwezi kawa roho moja kwa sababu zimesema sauti mbili tofauti na maneno tofauti. Wewe umesema akapige, akashinde, akafanikiwe, akateke mateka. Mimi nimesema utakwenda kuuawa. Sasa huyo roho mmoja sio roho mmoja. Mwenye akili anasema hapa sio roho moja. Maana kinachosemwa na kilichoonwa ni vitu viwili tofauti. Wewe umeona atashinda ateke mateka, mimi nimeona anauawa, anakwenda kufa. Huwezi kusema roho yule yule aliyetoka kwako ndo kaja kwangu. Wa kwangu anasema atauawa, wewe wa kwako anasema atashinda. Hao sio roho mmoja, ni roho wawili tofauti.
Una amani? Jesus. Sasa sikiliza, napenda kumaliza yalikuwaje. Mikaya akasema angalia, hakuogopa hicho kitu. Akasema angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema sikieni enyi watu. Sikia nikwambie, kama neno limekuja kwa wakati, yule ambaye ameaminiwa kulisema hawezi kuwa na woga. Akasema sikia, kama utarudi kwa amani, awe Mungu hakusema na mimi, nenda. Na ukisoma haya maandiko, ukiendelea kusoma, hakurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakurudi. Biblia inasema kwamba ile vita ilipoanza, yule mfalme wa Shami alisema hivi, msipigane na mtu yoyote ile, piganeni na mfalme tu. Angalieni mavazi na ile taji ya kifalme, piganeni na huyo huyo. Sasa sikiliza, kwenye kwenda kupigana, Ahabu alikuwa amekaa pembeni na Yehoshafati pembeni. Wale Washami walipomuona Yehoshafati wakajua ndo Ahabu, wakataka kumlenga, akakimbia. Sasa sio mimi jamani, akavua na aliyevua, sio mimi, sio Ahabu. Ndio shida ya kuambatana na mtu asiye sawa sawa. Tembea na mtu asiye sahihi, utakufa kabla ya wakati wako, utakufa kifo sio cha kwako. Lazima utafute mtu sahihi wa kuambatana naye. Sasa unajua Biblia inasema Mungu akamhurumia, wakamwacha, wakasema ah, kumbe sio mwenyewe. Wakamfuatilia Ahabu, wakati anakimbia Ahabu, Biblia inasema mtu mmoja akarusha mshale kwa kubahatisha, ukampata Ahabu. Alafu akaenda kuegemea gari lake. Vita ilipoendelea mpaka jioni akafa. Wakati kamweka ndani Mikaya anasubiri akitoka vitani akamshughulikie, hakurudi. Neno la wakati huwa linatimia. Neno la wakati huwa sio la kubahatisha. Neno la wakati lazima lilete majibu. Sasa unaona hapa, usipokuwa makini hapa, nilisema hata shetani naye huwa anasema neno. Unaona hapa manabii wanaongea. Shida kwa Ahabu haikuwa kukosa manabii, lakini ilikuwa ni kukosa mtu wa kusema neno la usahihi, neno la wakati, ili limsaidie kwenye ufalme wake. Sasa unaona hapa anasikiliza mashetani badala ya kusikiliza Mungu anasema nini. Shetani anaweza kusema na wewe. Shetani anaweza kuongea chochote. Haupaswi kumsikiliza shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi anaweza kuongea na wewe, asikuvunje moyo. Ukiwa na Mungu tulia hapo. Sikiliza nikwambie. Yesu alipokuwa anafanya ile miujiza, Mafarisayo wakamwambia anatoa pepo kwa nini? Kwa Beelzebuli. Zilikuwa ni roho chafu. Ukisimama kwenye kweli lazima utasongwa na maneno mengi sana. Watu watakusema vitu vingi sana. Usibadilishwe na hivyo vitu. Mikaya hakukubali kubadilishwa, unaelewa? Mikaya yeye alitulia pale. Tena anaongea na mfalme anasema wewe na kuweka ndani. Nikirudi ngoja nikashinde, ngoja kwanza nikapigana na hawa maadui. Wewe na kuacha akiba yangu. Mikaya anasema hivi, wewe unaongea nini? Kama utarudi labda Bwana akusema na mimi, lakini mimi sitegemei kurudi, wewe nenda ukafe kabisa. Lakini huku manabii wakasema nenda ukashinde, nenda ukafaulu, nenda ukafanikiwe. Ukijua Mungu amesema na wewe juu ya jambo fulani, haina maana kwamba hutasikia sauti zingine, lakini simama na kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Simama na kile ambacho Mungu amesema. Lakini sikia, ukijua una usahihi wa Mungu, hata wengine wakisemaje, wewe tulia pale. Unaona Mikaya anapiga kofi hapa. Pa! Unaona anasema Roho wa Mungu katokaje kwangu aje kwako? Lakini Mikaya anasema, hey, sikia. Wewe kwanza utakuja yani hiyo kitu kinachotokea huko kesho huko, wewe utajifungia ndani wewe. Hautatoka hata nje. Anaendelea na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani kupata neno la wakati kwa ajili ya eneo fulani. Mimi naamini hivyo. Kila mtu aliyoko hapa Kuna eneo ambalo anatamani kusikia neno la wakati kwa ajili ya hilo eneo. Kama hayupo basi huyo nafikiri hayuko hai. Yaani kama hayupo huyo nafikiri huyo yuko makaburini, hayuko hai. Kuna eneo ambalo linasumbua akili yako, unatamani kupata neno la wakati. Umesikia maneno mengi mengi mengi, umekwenda kila eneo wanakuambia hili na lile na lile, ukakutabiria ukasema kile na kile, lakini bado hauoni mlango, hauoni njia, bado hauoni kupunguziwa mzigo. Kila kunapokucha unazidi kulemewa, unalemewa, unalemewa. Hata vile vimaarifa ulivyokuwa navyo sasa unaanza kuona vinachoka. Unachoka, unachoka, unachoka. Subiri, subiri mpaka Mungu amenituma niseme na wewe maneno haya. Neno li karibu, li karibu. Liko karibu. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Liko karibu. Sikwambii nitakwambia mimi neno la wakati. Mungu atatengeneza mazingira ya kulipata neno la wakati, na sio siku nyingi utapata neno la wakati. Nyosha mikono yako juu. Praise and worship, shukeni kule chini. Mungu anataka kuwahudumia na nyinyi. Unajua ukilisha watu alafu wewe hauli, utaishiwa chakula. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kila aliyenyosha mikono yake juu anatamani kusikia neno la wakati. Amelia, machozi yamekwisha, yamekauka. Moyo wake umejaa uchungu na huzuni na huzuni. Hata anapowatazama watu na macho yao yakimwelekea, anahisi anachekwa, anahisi amedharauliwa. Na kila anapotarajia faraja ya maneno ya watu waliotarajia wamfariji, badala ya faraja anapokea maumivu. Neno la wakati linatoka kwako, Mungu wangu. Uliponituma niseme naye, ulisema neno lako ni kama mvua, huwa hainyeshi kwa hasara, lazima itazalisha matunda. Neno hili likazae matunda juu ya maisha ya huyu mtu. Jifunue kwake, sema naye neno la wakati. Sema naye katika mazingira hayo aliyonayo na majira hayo anayopitia. Sema naye, maana pasipo neno hawezi kuvuka. Sema na roho yake, sema na nafsi yake. Neno lako hubadilisha mwelekeo. Neno lako huinua tena walioinama. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, natamani kusikia kutoka kwako. Nafsi yangu ina kiu. Neno lako ni jibu langu. Siwezi kupata jibu mahali pengine, wala neno la kunitoa mahali pengine. Neno lako peke yako ndilo ninalolingoja, ndilo ninalolitafuta. Hilo ndilo litakalonitoa hapa. Hilo ndilo litakalonivusha hapa. Hilo ndilo litakalonifikisha pale ulipokusudia nifike.
Asante Yesu kwa uaminifu wako, maana wewe husema yale ulioniwazia, hata niliyosikia leo ni wazo lako na huruma zako. Sifa, heshima na kurudishia wewe, ni kwa jina la Yesu. Amen. Amen.